Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tuko na Viola Wilfred. Yeye pia ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, lakini kwa sasa wamefanya mtihani wa mwisho kumaliza. Sasa tutazungumzia maisha ya chuo yalikuwaje. Yeye anasema ashawahi kufanya kazi fulani hivi ambaye ikachukuliwa tofauti kwa sababu fulani. Sababu zipi hizo tunakuja kuzifahamu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Wewe mwenyeji wa wapi kwanza, tuanze hapo.
Mi ni mwenyeji wa mkoa wa Arusha.
Arusha.
Aha.
Kwa hiyo ulikuja Mwanza kwa ajili ya kusoma tu.
Yeah.
Okay. Kipindi gani ambacho ulikipitia ukiwa masomoni hapa Mwanza, sauti ambacho unasema da, hiki kilikupa tumbo joto sana?
Kwa kweli, to be honest, challenge ziko nyingi. Lakini kipindi ambacho nilipitia ambayo ilikuwa ni wakati mgumu kabisa, ilikuwa ni mwaka wangu wa kwanza, kipindi tumefika hapa chuo. Of course ilikuwa ni kitu kizuri na nilifurahi sana. Lakini challenge niliopitia ni tulivyofanya mitihani, alafu matokeo yakatoka. Yeah, at that time nilivyokuwa nafungua matokeo na wenzangu walipokuwa wanafungua matokeo, wengine walikuta matokeo yako clear, lakini wengine tulikuta matokeo yetu, yani tulikuwa tuna changamoto ya kimtandao. Hivi ushai ku experience yani ile changamoto hivi? Let's say wewe umeona matokeo, si ndio? Alafu umeona kabisa na GPA yako imesoma pale. Alafu mimi pale GPA haijasoma. Yani to be honest, mi kwangu ilikuwa ni tumbo joto. Na nilijisikia huzuni kwa sababu niliwaza nimetoka all the way kutokea Arusha mpaka Mwanza, alafu leo matokeo yako hivi. Yaani bora ningejua nimepata sapo, ningejua ni sehemu ya maisha, kuna last chance ya kurudia mtihani. Lakini matokeo hayasomi kabisa. Yaani anasoma incomplete, GPA haisomi. You know, inakatisha tamaa.
So ulifanyaje wewe?
Na to be honest, unaweza ukasema ulie lakini huwezi kulia. Yaani hivyo tu. Mi namshukuru tu Mungu, kidogo nilikuwa na rafiki akawa anani encourage, ananiambia usijali, mtapewa procedure namna ya kufanya mpaka matokeo yenu yakae sawa. Lakini deep down unaweza ukaniona ninacheka, lakini deep down, deep inside nilikuwa najisikia vibaya sana sana.
Sometimes wanasema kwamba usipolipa ada sijui nini nini inasababisha hiyo. Kwa upande wako sababu ilikuwa ni nini?
Kwa kweli,
Ulichelewa kulipa ada ama ilikuwaje?
kwa upande wangu shida yoyote haikuwepo, lakini nahisi kulikuwa kuna shida tu ya kimtandao. Kama kusema ni kulipa ada, nililipa ada yote ya semester iliyokuwa inahitajika, nililipa kwa wakati. Nahisi tu ni system ilikuwa pia hainisomi, nahisi ilikuwa ni matatizo tu ya system na ya kimtandao.
Katika maisha yako ya chuo ushawahi kupatana na situation umeishiwa hela kabisa na una shida ya pesa kiasi fulani, na ulifanyaje kutatua hiyo changamoto haswa za kifedha?
Kwa kweli chuoni kuishiwa ni jambo la kawaida sana. Hasa ukiwa hostel, ukiwa unaishi hostel za ndani. Unajua kuna wale wanaoishi hostel za ndani na kuna wale wanazoishi za nje. Unajua ni heri yule mtu anayeishi hostel ya nje anaweza akaweka stock ndani. Ndio sasa tunazungumzia kuweka akiba, stock ndani, ukanunua mchele, ukanunua mafuta, yani vile vitu vyote vinavyohitajika. Hapo unajua kabisa una uhakika wa kula, wa kufanya kila kitu. Hosteli za ndani ambazo ni hizi za chuo sasa, kumbuka wana conditions, hauruhusiwi kupika,
Kupika sijui kufanyaje.
vitu kama hivyo, huruhusiwi kupika. Yaani wewe unachoruhusiwa tu una option ya kupasi na kuchemsha maji. Sasa yes, kama ni in short, kama ni mchumi kama mimi au labda mbaili kama mimi hivi, unaweza ukanunua jagi, ukachemsha chai. Sasa kila siku utakunywa kweli chai na nani? Huwezi, lazima ule kile chakula ambacho ni healthy food. Sasa pale chuo mwaka wa kwanza kule ukiishiwa, yani hela, maisha yanakuwa magumu, asikwambie mtu.
Okay, sasa wewe ulipopatwa na situation ya kuishiwa hela ulifanya nini? Ushawahi kujishughulisha na biashara ama kitu gani ulikifanya kutatua hiyo changamoto?
Mi naomba niseme ukweli, nilivyokuwa mwaka wa kwanza kwenye nilivyokuwa nikiishiwa hela, hope kubwa ambayo nilikuwa nawategemea kabisa walikuwa na wazazi wangu, ambaye alikuwa ni baba na mama.
Eneo ndo lilikuwa ni hope kubwa kwangu. Kwa hapa Mwanza nina ndugu, lakini hope kubwa sana ilikuwa ni kwa wazazi. Lakini nilipoanza kutoka sasa nje, kadri siku zinavyozidi kwenda, unajua uwezo ukakompea akili za maisha ya mwaka wa kwanza unavyoanza chuo au maisha ya mwaka wa pili na watatu, hivyo ni vitu vitatu tofauti. Akili za mwaka huu zilikuwa ziko hivi, akili za mwaka huu ziko hivi, za mwaka huu ziko hivi. Pale nje nilikuwa nikiishiwa na hela kidogo, nilikuwa naweza nikasurvive kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuweka stock. Na kingine akiba, vitu kama hivyo. Sometimes ndo kama hivyo unaweza ukamkopa rafiki ya kusort out, vitu kama hivyo. Ndo mwaka wa pili nikaanza kuvolunteer, kufanya vishughuli vidogo vidogo. Nilianza na umachinga wa kuuza sendo za wadada, ilikuwa sendo za Kimasai. Nilikuwa sina tempo place ya kuweka labda hapa ni biashara yangu, najua nikija asubuhi nafunga mahesabu, jioni nafunga mahesabu. Hapana, mimi nilikuwa natembeza sendo za wadada hivi, natengeneza, nasafirisha mzigo na nilikuwa nauza 15,000 na zilikuwa zinaenda.
Kutoka chuo hadi kuwa machinga, changamoto haswa ilikuwa nini?
Changamoto kubwa ni kwamba kuna muda unahitajika kusoma, so kusoma kuna muda unahitajika mwenyewe kupumzika mwili ili akili iwe fresh, lakini unajikuta una imply vitu viwili kwa wakati mmoja. Unakuwa unatembeza viatu hivyo, sometimes unakuwa unapata misunderstanding na group members, hauji group, ndio unakuta hivyo unakuwa unatembeza viatu labda huko mitaani, labda huko kwenye hostel za wanafunzi, unakuwa alafu isitoshe unakuwa unatumia nguvu nyingi kuongea kumshawishi mtu. Kwa hiyo unakuta unakuwa unachoka. Kwa hiyo imesababisha matatizo mengi like misunderstanding na group members, muda wangu wa darasani, vitu kama hivyo.
Kitu gani kiliwahi kukukatisha tamaa katika hizo harakati zako? Hujawahi kuambiwa unadanga?
Physically unaweza usisikie, lakini watu wakawa wanakuambia.
Wakawa wanakuambia.
Wanakuita mdanganyi.
Hujawahi kukutana na hiyo mtu akakwambia hivyo kwa sababu tu unafanya kazi fulani?
Hichi kitu natamani kukiongelea lakini naogopa kukiongelea. Mimi niliombaga kuvolunteer CRDB kama brand ambassador. Nilivolunteer, niliweza kuvolunteer I think mwaka wa pili ndio niliweza kuvolunteer baada ya kwenda field mwaka wa kwanza. Nilivyoenda field mwaka wa kwanza sikutegemea kwanza kama ningepata. Maana any organization haikubali mwanafunzi yoyote wa mwaka wa kwanza isipokuwa anasemaga connection. Lakini mimi ni Mungu alinisaidia sikupata connection. Na field yangu ya kwanza kabisa kufanya nilifanyia CRDB ya Meru branch Arusha. Ndo nilianza. Sasa nilivyofanya na sikuwahi ku dream kabisa yani kama nitakuja kufanya kazi benki na watu wa benki, sikuwahi kuwa na hiyo ndoto kabisa. Lakini nikafanya. Sasa nikasema mbona ninaweza. Ndio ile ni topic, ndio ile na sehemu niliongelea kuwa na marafiki ambao wanawaza chanya, wanawaza positive. Mimi na rafiki yangu nikamwambia rafiki yangu nimeona opportunity, nataka ni volunteer 1 2 3, nikampa idea yangu na sababu zangu. Akaniambia Vi, mbona unaweza? Nenda kafanyaje? Kaombe. Basi nikaa natafuta gia ya kuingilia pale, ramani ya kuingilia pale. Lakini to God be the glory akanikutanisha na mdada fulani pale, ndo akaniconnect pale. Siku ya siku nikaa naingia, lakini sasa watu wanavyoitafsiri kwamba nimeingia sijui kwa sababu labda pale kuna boyfriend, unajua zile changamoto, sijui nimetembea na watu wa pale ndo nikapata ile position. Kama unavyojua mwanamke siku zote akipata position inaonekana kwamba labda alitoa rushwa either ya ngono, vitu kama hivyo. Yaani kwa mwanamke kufikiria kwamba ametoa rushwa ya pesa ni ngumu sana. Siku zote anafikiria kwamba nimetoa rushwa ya ngono ndo nikapata kale ka position pale. Vitu kama hivyo.
Nikushukuru sana.
Asante, karibu.
Asante sana.